Magavana wa Pwani wametakiwa kufanya hima kuwaunganisha wapwani haswa wakati huu uchaguzi mkuu unapowadia. Ujumbe huu wa kundi la wazee wa Pwani ulielekezwa kwa magavana Ali Hassan Joho, Amason Kingi na Salim Mvurya wa Kwale waliokamilisha muda wao wa kuhudumu. Francis Mtalaki anaarifu kutoka Mombasa.
Wazee hao walikongamana hapa Mtwapa, kaunti ya Kilifi, kujadili mustakabali wa siasa za Pwani, umoja ukiwa umeipiga chenga Pwani. Wanasema jukumu sasa ni kwa magavana Hassan Joho wa Mombasa, Salim Mvurya kutoka Kwale na Amason Kingi kutoka Kilifi kuongea kwa sauti moja na kuwa mstari wa mbele na kutoa mwelekeo.
Kupitia umoja huu ndio tutakuwa na sehemu kubwa na kuzungumza, tuchukue ugavana, tuchukue kila kitu katika kapu moja. Hiyo ndio sisi tumekubaliana hapa. Na
Na msukumo mmoja, wasijaribu kuacha hata mwingine kando, kwa sababu umoja ule hautakamilika ikiwa mwingine ataachwa kando. Nataka tutoe tofauti zetu, tusiangalie chama kwa mtu binafsi, tuangalie vyama kwamba ni chama cha watu, na hii itakuwa ni mfano mzuri.
Watu wa pwani tumedhulumiwa, rasilimali zetu hazitambuliki na sijui ni kwa nini.
Tuwe tutakuwa na hili sauti moja la muungano, kama pale mzee wetu alipoanza kutuambia kwamba magavana watuache kwenye kivuli wakienda kupumzika.
Kulingana na wazee hawa, matatizo ya pwani kama vile kufufuliwa kwa kiwanda cha korosho kaunti ya Kilifi, kilimo cha mnazi kupigwa jeki, tatizo la ardhi na hatimiliki yatatatuliwa endapo pwani itakuwa katika meli moja na kuongea kwa sauti moja.
Mnazi una manufaa hata kushinda mkahawa, lakini leo mnazi umewekwa tu hivyo, lakini mkahawa uko na Research Foundation, uko na board ya kuangalia mambo ya mkahawa. Hii ni haki kweli? Miaka 56 baada ya uhuru.
Lakini mwaka huu shabaha na lengo ni kuhakikisha kwamba vyama ambavyo tumejaribu kuviunda baada ya kuingia kwa siasa ya vyama vingi vimekuja mahali pamoja.
Hakuna nafasi za ajira. Ikiwa tutakubali kuungana kama wapwani, nafasi za ajira tutazipata, maana sisi wenyewe pia kama vijana tutakuwa na sauti moja ya kueleza matatizo yetu kule mbele kwa viongozi wetu.
Wanadai muda unayoyoma na huenda pwani ikaachwa nje kwa mchakato wa siasa za kitaifa, kilio ambacho wanadai kimekuwa kwa muda mrefu.
Mlima Kenya unajipanga, watu wa Wakamba wanajipanga, watu wa North Eastern wamejipanga. Sisi nasi wa Pwani twangoja nini?
Wakina mama mara nyingi tumekuwa tukigawanywa kwa misingi ya kidini, ya kisiasa na hata kwa misingi ya pesa. Lakini wakati huu ni wakati kina mama wote wakuje pamoja ili tuunge mkono muungano huu.
Sisi tunachoomba ni kwamba tunahitaji kwamba tuwe sote pamoja, hatutaki wengine waachwe nje kwamba huyu hafai, huyu anafaa, na hatuko tayari pia kwa kununuliwa. Hasa sisi wamama hatutaki, safari hii hatutaki.
Umoja wa Pwani umeendelea kuwa na changamoto kubwa, huku wagombea wa urais wakiendelea na ziara mbalimbali katika kaunti sita za Pwani ili kujinyakulia kura zaidi ya milioni 1.7. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.